Wakati hii serikali mnatunyanyasa. Mimi jana mlisema mimi napanga Saba Saba. As if Kenyans don't know. Saba Saba ni holiday. Na kila Mkenya atakuwa kwa holiday. Ililetwa na Matiba. Everybody will be celebrating that big day ambayo ilileta liberty katika taifa la Kenya. So I want to say this. Nasema hivyo, Saba Saba is a holiday in Kenya known in entire world.
Asante sana wanahabari. Kwa majina ni Geoffrey Gitau Mwangi, muwaniaji kiti cha ugavana come 2027 hapa mjini Nakuru. Tuko hapa leo kushirikiana na kiongozi mmoja wetu, Bwana Ngware MCA Molo ambaye alishikwa jana na akaletwa, amelala korokoroni na ameletwa hapa kotini leo. Na tumesikiza mashtaka yenye anasomewa, lakini kwa uamuzi wa jaji mwenye hekima ameweza kumwachilia na dhamana, manake pale bado hajachukua plea. Lakini tungeweza kusema hivi, tuombe serikali iache kuwafukuza wana DCP. Sisi hatuna vita na mtu, sisi ni watu wa kutii sheria, sisi ni watu tu tunatafuta alternative leadership kwa hii nchi yetu. Kwa hivyo tungependa serikali iache kutusukuma sukuma. Mimi pale juzi pia nimekuwa pale DCI kurecord statement ya mambo ambayo hata sielewi na sijui. Sisi ni watu wanajua kuweka amani, sisi ni watu tunapenda amani, sisi tunaombea nchi yetu amani, ile tu tunataka alternative leadership come 2027. Ni hayo tu. Asante.
Thank you. Kuja upande. Sawa, sawa.
Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri. Mimi ni kiongozi katika Nakuru County na vile vile mshikadau katika chama cha DCP, chama cha Rigathi Gachagua. Jioni hii ya leo tuko hapa katika Mahakama Kuu ya Nakuru in solidarity with one of us ambaye ni Ngware. Hii safari haikuanza leo. Hii kukamatwa ya Ngware haikuanza leo, na hii tunasikia orders from above. Tuwa tunashangaa. Hii order from above, who is this above katiba ya taifa la Kenya? Ni nani huyu mkuu kushinda mahakama? Nataka kusema hivi, hii ya Ngware ilianza hapa hapa kwetu county, hapa kwa county assembly. Wakapanga njama ya kumuimpeach, tukajaribu kuongea wakamuimpeach. Ngware tu ako stable, hajabadilisha msimamo, yeye ako DCP na anaongea kinaga ubaga. Si waliona haijatosha, sasa wameona wamsingizie mambo, ndo wakaweza kumkamata jana. Na mi nasikia alikuwa amesummoniwa and he was to bring himself to the DCI, lakini wakaona wamuaibishe ati huko kwa matanga hiyo. Hata you built him, mlimjenga vizuri, na sisi tuko hapa kusema ya kwamba we shall not keep quiet wakati hii serikali mnatunyanyasa. Mimi jana mlisema mimi napanga Saba Saba. As if Kenyans don't know. Saba Saba ni holiday. Na kila Mkenya atakuwa kwa holiday. Ililetwa na Matiba. Everybody will be celebrating that big day ambayo ilileta liberty katika taifa la Kenya. So I want to say this. Nasema hivyo, Saba Saba is a holiday in Kenya known in entire world. Ililetwa na wale walipigania uhuru wa taifa la Kenya, kina Matiba, na hiyo inakuwaga kumbukumbu. How do we panga that? We cannot panga because Kenyans already know. They know and nobody needs to panga them. So we are saying in simple language, as DCP party, we shall not be intimidated at all. We shall not keep quiet. Na muwache kuua watoto wetu, tutaongea hadi mchoke. Mkitaka kujiondoa, the best. The best you can do ni ku resign. Muachie wenye wanakaa kama wanaelewa hii maneno, waendeshe hii gurudumu ambayo inaitwa Kenya. Harambee!
One term.
One touch.
Kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Tumekuja hapa tukiwa na viongozi wa DCP wakiongozwa na Governor Geoffrey Mwangi, wale ambao wanawania viti vya Women Rep, wabunge na MCA. Tumekuja hapa tukiwa katika solidarity na ndugu yetu former Deputy Speaker Joseph Ngware ambaye pia anataka kiti cha ubunge cha Molo. Hakika siku ya leo imeweza kudhihirika waziwazi ya kwamba serikali ya Kasongo imekosa legitimacy ya kuongoza katika taifa la Kenya.
The government of Ruto has panicked na wameanza kushika wale watu ambao wako karibu na Rigathi Gachagua. Walianza na party leader Rigathi Gachagua miezi 2 iliyopita. Walianza kumtesa wakati alipoanza mikutano kule katika maeneo ya Nyeri, katika Nyandarua, Naivasha na sehemu mingi sana. Na sasa hivi wameanza kufuatilia watoto wake, wale ambao ni wafuasi wake na wale viongozi wanataka viti vya ugavana, vya ubunge, vya women rep na MCA. Sisi tunataka kumwambia Kasongo hivi. Siku ya leo imedhihirika kwamba yale mashtaka mnawekea watu wetu ni mashtaka gushi. Na ninashukuru sana ule ambaye ni judge ametoa uamuzi siku ya leo. Amesema zile forms za affidavit hazikuwa hata zimepigwa muhuri. Ile mambo ambayo ilikuwa ni mambo ambayo trumped up charges. Anasema kwamba hata zile mashtaka ya kwamba alikuwa anahonga watu. Unawezaje honga watu siku 2 baada ya kituo cha jambo ambalo lilifanyika? Kwa hivyo inaonekana kwamba serikali ya Kasongo mumebabaika sana na chama cha DCP. Na sisi kama chama cha DCP tunataka kuambia Kasongo hivi. 2027 lazima uende nyumbani Sugoi, na wale ambao ni wafuasi wako kuanzia Governor Susan Kihika utajua kwamba utaenda Dallas, Texas, na wabunge wale wote wako na Kasongo mjue mnaenda nyumbani, women rep, senator mpaka MCA. Sisi kama DCP tuna form the next government tukishirikiana na wale viongozi wengine, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na wengine akina Natembeya. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba ni asante kwa koti zetu. Koti zimekataa kutumika kama rubber stamp ya udhalimu. You want to turn this government into a police state. Hatutakubali Nakuru ama serikali ya Kenya iwe police state. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa DCP tunasema hivi. Ukigusa Riggy G, ukigusa Riggy G, ukigusa Riggy G umegusa stima, na ukigusa wafuasi wake pia umegusa stima. Sisi tutasimama na Joseph Ngware. Juzi mlikuwa mmeshika ndugu yetu Governor CPA Mwangi, pia mkakuja mkamkamata pia Assumpta Wangui, na leo hii mumemleta kotini yule ambaye anaitwa Joseph Ngware. Hata sisi wote ukitushika hautaangamiza ile movement imeanza, na hiyo movement ni one Harambee, one term, one touch. Asante.
Dr. Julius Kariuki, mwanaharakati wa DCP Nakuru Town na mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Nakuru Town East. Kwanza kabisa sisi wenyewe tumengojea kwa hamu tusikie ni mashtaka gani ndugu yetu atakayoletewa. Na kweli kwa uwazi imeonekana ya kwamba hata wale ambao wanafanya uchunguzi, tunataka kuwaomba askari wetu, hata wale wa DCI, wasikubali kutumika vibaya. Wasikubali kutumwa kwenda kushika watu kiholela bila jambo ambalo linaweza shikilia kisheria katika koti zetu. Today it has been clearly seen that there were no investigations, there were no allegations, there were no witnesses, there was no crime committed by Ngware. All what they are trying to do is to intimidate him. We know Ngware is running for the Molo constituency parliamentary seat. And we know the member of parliament there, he's shaken. We have seen goons on the road. We want to assure you, ile muda imebaki ni ujipange uondoke. Ngware is not going anywhere. If you are planning to infiltrate the Saba Saba protest, you can continue and do it. Members of the public are aware, everybody is aware in this country that the person or the entity with the monopoly of violence currently in this country is the government of the Republic of Kenya. And we are not shying away from telling you that. Yes. Our young people, our Gen Zs are planning maandamanos very peacefully, very organized, very intelligent, very learned people, people who know value of property and life, people who have a lot of information about technology, and we know the kind of goons and the kind of actions that have been perpetrated in this county and in the entire country. We know the masterminds, we know the planners. We don't need to be told. Even in this town, we know who are planning violence. We want to tell you, can you stop? Can you stop it? Allow the young people to say what they want, how they want to be governed, and who their next president will be. You're only shaken by DCP. We have seen in the entire country, DAP-K, Western, na vyama vingine, tumeweza kushikana. You can start packing and leave. We are ready to take over and lead this country in the right direction with a lot of respect and giving our people, the Kenyan people, the integrity they deserve. Thank you very much.
I want to thank the people and the team of Fourth Estate. My name is Robinas Makana Allies Jembe Mpya. We are here today in solidarity with Honorable Ngware. He was arrested yesterday and detained. Today he has been brought to the court. But according to the judge, in her own wisdom, she has found that the allegation and the charges made against Ngware don't stand any test of time. She has set him free, and we know that all this is politically instigated.
We want to say this one, we cannot buy any fear. The DCP will still prevail, and it has members on the ground and the people are on the look. Otherwise, we want to tell all our people, let us remain strong and united. We will never fall down. Thank you.
Asante sana. Kwa majina naitwa Wainaina Gishere. Mimi ni mgombeaji wa kiti cha mbunge wa Nakuru Town East. Na siku ya leo tumekuja kama vijana kusimama na Mheshimiwa Ngware ambaye amewekelewa makosa ambayo hata haina akili, makosa ya kusema ya kwamba alitulipa sisi vijana. And I want to tell you, Mr. Kasongo and your mama twins, tafadhali wacha kudharau vijana. Hakuna vijana ambao walilipwa waende waharibu mali. Kila mtu katika hii nchi anajua nani ambaye analipa vijana, analipa goons kwenda kuharibu mali. And we have valid information because tulikuwa kwa ground hiyo tarehe ambayo unasema Mheshimiwa Ngware alikuja kutulipa sisi. We have valid information that you are handing out 2,000 shillings to goons to come and destroy property upper town and even in Molo and every town where maandamano ilikuwa inafanyika. Kwa hivyo acha vitisho baridi, sisi hatutaogopa. Ukitaka kutushika sisi wote, hautaweza kushika hata wananchi wote wa Kenya. Kwa hivyo Bwana Kasongo and your mama twins na wenzako ambao umeanza kuingilia vijana na kuwaua na kushika waheshimiwa wetu, tunataka kuwaambia saa hii ya kwamba hatuogopi. Mkituua sisi wote hatujali, as long as we will change this nation, we will have to pay the price, na tuko tayari kulipa hiyo gharama. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja tukiwa in solidarity with our incoming member of parliament for Molo constituency, kwa sababu ameonekana anasimamia vijana. And I want to tell my fellow Gen Zs that huyu bwana Kasongo ni mzee ambaye ametuua sisi. Anaua vijana kwa vitu ambayo tunasema ambayo ni some things that are entrenched in the constitution of Kenya, that Kenyans have been given the freedom of speech. Kwa hivyo wewe bwana Kasongo, your mama twins na wenzako katika security sector, we want to tell you that your time is up, and in the year 2027 you will all go home. Asanteni sana. Harambee! Harambee! Asanteni.
Kwa majina ni Ben Kihanya, mgombezi wa kiti cha ubunge hapa Nakuru Town East. Na mambo ambayo tunaongea ni mambo ya kikatiba, mambo ya kisheria. Tunasema ya kwamba polisi wetu wasitumike ku weaponize the law, ili ya kwamba mtu ambaye anadhaniwa, kudhaniwa tu, alafu tunasikia amewekwa ndani bila sababu zozote, analazwa kwenye ma police station, alafu anawachiliwa hivyo. Kwa sababu sasa wakati itafika kutumia hiyo hiyo sheria kwa wale ambao ni wavunja sheria sugu, itakuwa sheria hiyo imekuwa gushi. Na ikifika wakati huu, we are even worried because we are stopping to ask ourselves why we should have a constitution that is not respected and honored by our security institutions. Chapter 14 of our constitution is very clear that police are supposed to do their work to the highest standard of professionalism. Hapa wakati ambapo tunaletewa affidavit kutoka kwa polisi ambayo hata haijapigwa muhuri, that's a joke. Hiyo ni kusema ya kwamba ni namna tu ya kutesa mtu, kudhulumu mtu, na hiyo ni maneno ambayo hatutaruhusu. Mlianza na watoto wetu ma Gen Z, yes. Sasa mmeanza kuingilia wazee. Hii Kenya lazima tuheshimiane, lazima tutii sisi wote sheria ama tusitii. Na kama itakuwa kwamba polisi wanaweza shika mtu wakijua ilhali hawana kitu yoyote ya kumleta kotini, sisi tutakuwa tukisema hatutakubali.
My name is Grace Momanyi. I'm here as a representative of the DCP party. I want to say that it is a sad day for us that each and every day we are learning over, we cannot even settle and do business because of those people who feel that they have the machinery to keep DCP party on toes.
Thank you.
Yesterday we were here because of the woman rep, Asunta. The other day it was our governor incoming, CPA Mwangi. And today we are here in the courts because of Honorable Ngware. I want to tell the Nakuru people That the DCP party is not a party to joke around with. Yes. My friend, my friend, I want to tell you that if the government felt that this party does not deserve to rule this country come 2027, there were other better things they would have done before it was registered. And now that we registered this party, we want to say, as the Nakuru DCP party membership, that we are not going to sleep. We are taking you home whether you like it or not.
Yeah,
We are taking you home whether you like it or not. This is a DCP party area. It is a DCP party region. And we are taking the bull by the horns. Yes. Those people who are in the government, in Nakuru especially, can you give us peace? Yes. Can you give us space to work for our children?
Yes.
And even to work for Nakuru, DCP and other communities. We have no time to waste. We have no time to waste every day. DCIO, kotini, DCI, polisi, Central, hapana. Give us space.
Yes.
Your time is gone.
One term.
You better accept it that we are sitting you like yesterday. The DCP party is here as a whirlwind weed to take over.
Yeah.
To take over.
Yes.
And we are not afraid. We are not ashamed, especially the women leaders. We are there to fight for our children.
Yeah, one term.
We are here for the Gen Zs.
Yes, one term.
We are not going to wait for you to spoil and destroy this country simply because you have brought up your children.
Yes.
We must give them a good governable ground for them to grow, for them to develop, for them to work, and even for them to get families.
yes, Yes.
And that is why we are standing here today in the courts of Nakuru to say that enough is enough.
Ruto must go.
It is your one term and Ruto must go.
Gen Z power. My name's Margaret Mombi and I'm from Molo, Turi, and I'm tired, by the way. Hizi politics sijui zinaenda wapi, ama nyi mjachoka? Every day everyone is there, mtu amekufa, every day kuna mwenye ameabductiwa. We thank God tulipata mheshimiwa wetu akiwa sawa, ama ni aje Gen Z? Si ndio? We are happy. By the way, as politicians you need to know huyu msee ako na family. Before mumchukue, mumpeleke penye mnamfanyia, mumtraumatize akili, remember ako na watoto, ako na bibi na anafaa take care. Yeye ndo kingpin wa nyumbani. So as sisi Gen Z, we are tired of this politics, this and this. Kama wewe uko na kiti yako, just do your thing. Wachana na MCA, wachana na senator, wachana na MP. Wewe fanya kazi yako. Wacha wafanye kazi yao. And as namaliza, tunashukuru Mungu. Ngware ako sawa, ako safe and sound and all. Tunasema 2027, nani atasema? Si ni sisi Gen Z?